Dakika hizi chache, e Bwana, za uumbaji wako mpya katika maisha ya wengi. Bwana, natuonyesha njia, katupatia njia ya kipekee sasa katika neno lako ya kuyafikia matamanio ya kila mmoja katika haki kwa habari ya maisha yake kwa ujumla. Neema yako na nguvu nyingi zikiwafunika watu katika mji kwa jina la Yesu. Hebu kamshangilie Bwana kwa bidii. Hebu kamshangilie Yesu kwa bidii. Mungu awabariki watumishi wa Bwana, na tuomba uwepo wenu. Mungu awabariki bwana wa mama, na tuomba uwepo wenu. Hebu tukae kwa dakika chache za utulivu na baadaye tukapokee uponyaji na neema na baraka. Nataka nikwambie leo kwa dakika chache, dakika chache. Shida yako ni ndogo sana. Halo? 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 Tabu yako ni ndogo sana. Dakika chache tu Mungu anafanya muujiza wa ajabu katika maisha yako. Okay. Katika kitabu kile cha Mwanzo sura ile ya 28. Sikiza kwa umakini. Ukitambua haya, uponyaji wako ni lazima. Kitabu kile cha Mwanzo sura ile ya 28. Tunakutana na habari moja ya mtu mmoja aitwaye Esau, lakini na ndugu yake aitwaye Yakobo. Hawa watu walikuwa ni pacha, wazaliwa na baba mmoja anayeitwa Isaka. Halo, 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 halo. Hawa watu walitarajia baraka katika maisha yao duniani, na hii ndio matarajio ya kila mmoja hapa. Unapoishi unatamani maisha yako yawe mazuri. Hakuna anayependa umaskini. Ndipo wakionewa maskini sana, wakionewa hata katika nchi, wakionewa wanalalamika sana. Alafu nasema aliyeninyima mimi ndio amekupa wewe. Labda hiyo inakuwa ndio faraja yao ya mwisho, kwa sababu umewanyanyasa vya kutosha. Sasa maana yake hawapendi ile hali ya umasikini au hali mbaya kimaisha walionayo. Mtu wa Mungu upo? Kila mmoja anatamani kuona anafanikiwa katika maisha yake. Hii ndio ilivyokuwa kwa Esau na Yakobo, wote waitamani kubarikiwa. Watu hawa tukisoma historia yao tangu tumboni kwa mama yao, watu hao walitamani kila mmoja wa kwanza katika maisha, kila mmoja ya kwanza kufanikiwa. Wakiwa mama mjamzito na mapacha wawili humo ndani, mama alipata tabu kwa muda wote wa hawa jamaa kukaa ndani ya tumbo la mama huyu. Mara wamesukumana huko ndani, mara wanavimbiana huko ndani, nani mtakuwa kwanza kutoka, wakasumbuana sana. Biblia inasema ya kwamba ilikuwa tabu sana mpaka ilibidi mama aulize kwa Mungu, Mungu vipi hivi nitazaa salama au inakuwaje? Hapa hata mzee Isaka naye akapata shida, inakuwaje huku tumboni mama, utakuwa salama mke wangu kweli? Lakini Mungu akawajibu wazazi hawa ya kwamba katika tumbo lako mwanamke ni mataifa mawili yanayoshindana. Wanashindana nini? Kubarikiwa. Sema kubarikiwa. Sema kubarikiwa. Sema kubarikiwa. Sema tena kubarikiwa. Najua kila mmoja anashindana abarikiwe. Ndio maana watu wanauana kwa kugombea kubarikiwa. Eti si mnajua vinavyokaa. Watu wanakwenda kwa waganga na wachawi wanaua ili tu wabarikiwe. Wanashindana kubarikiwa. Kila mmoja angetaka kuona kwamba amebarikiwa. Sema na mimi pia nataka kuona nikibarikiwa. Ndio. Nani anayependa kutembea kwa miguu kila siku? Hata Hata bajaji tu, hata baiskeli tu. Nani anafurahia labda mambo yasiyofaa? Kila mmoja anatamani awe na maisha mazuri. Na anafurahi kukaa kwenye kibanda? Hapana, kila mmoja anapambana. Haleluya! Kwa hiyo Mungu akawaambia wanashindana, lakini walipokuwa wakizaliwa, mmoja akachomoza haraka, akatoka fasta namna hii, Esau kama kamzidi Yakobo. Alipochomoka wakunga wakamweka alama, maana wa kwanza kutokeza, lakini Yakobo akamvuta ndani, kaambia huwezi kutoka wewe, haiwezekani kabisa, mimi nibarikiwa leo. Sema kwa jina la Yesu. Unajua, ukifuatilia historia ya Yakobo, ndiye aliyeshindana na malaika, akashindana na wanadamu, akashindana, usiponibariki uniachii. Yakobo huyu alikuwa tangu akamvuta Esau ndani, chap, Esau akazama tumboni, alafu jamaa akatoka kwa nguvu. Lazima niwe wa kwanza. Sema lazima niwe wa kwanza. Sema lazima niwe wa kwanza. Nitakwambia mambo leo, sina muda mwingi kwa changamoto ambazo zipo, lakini sikia kwa makini haya kwa haraka. Aha, alipochomoza hivi sasa, kumbuka wameshamweka alama wakunga, alianza kutoka, akasema huyu ndio huyu alikuwa anasumbua. Alipotoka mwenye kitambaa akamwambia huyu ndio wa kwanza, huyu ndio Esau. Aha, lakini jamaa akatokeza. Sasa hapa pana mambo. Okay, niende kwa haraka. Safari ya maisha ikaendelea. Yakobo akakaa na nyumbani, anajua kupika vizuri. Bwana kaka alipigwa kitambaa mkononi, yeye ni mwindaji, kaenda kuwinda, kachoka, karudi bila mawindo, njaa inauma. Yakobo anajua kukaanga msosi, kapika msosi freshi, ametulia pale nyumbani. Kaka anakuja analialia, bwana mdogo nataka chakula. Akaambia aise, huwezi kula chakula yangu hivi hivi, utanipa nini bwana? Kaambia sema, anambia basi hata sehemu uzaliwa wangu wa kwanza, haki yangu ya kuzaliwa wa kwanza. Mdogo hapo umesema utuweke mkataba ya kwamba leo unaniuzia uzaliwa wa kwanza, nataka kubarikiwa, nataka baraka. Jamaa akasema potelea mbali, hata nikila nitakufa tu. Akamuuzia Yakobo. Bado Yakobo ana akili ya kushinda. Halo, halo. Aha, sema kwa jina la Yesu leo nataka kuwa na akili ya kufanikiwa, nataka kuwa na akili ya kushinda. Ngoja nikwambie vizuri hapa, elewa vizuri kwa umakini. Leo mambo yako yatakuwa sawa kama utaamini haya. Nasema leo mambo yako yatakuwa sawa kama utaamini haya. Yakobo akauza uzaliwa wake wa kwanza, Esau akauza uzaliwa wake wa kwanza, Yakobo akanunua. Yakobo akawa sasa ndio, unajua alitoka kwa nguvu, kwa hiyo ameipata sasa kwa bei rahisi ya ugali tu na bamia. Very simple. Yakobo akakamata, vikaenda. Siku mzee Isaka amezeeka, anataka wabariki, anajua sasa anakuja Esau mzaliwa wa kwanza, lakini kwa sababu alishauza, alishamuuzia Yakobo, ni ngumu sana, ilibidi maarifa yafanyike pale. Esau anatambulika, alikuwa anajua kwa harufu, maana baba Isaka amekuwa mzee, macho yake yamepofuka, hawezi kuona sasa, anawatambua tu kwa alama. Esau ana manyoya manyoya kwenye mikono, Yakobo hana manyoya manyoya, lakini aliwajua pia kwa harufu. Akinusa hivi anajua huyu ni Esau, akinusa hivi anajua huyu ni Yakobo. Sasa kaniandalie mawindo nile nishibe nikubariki. Haraka haraka Esau anakimbia kuwinda, dogo anakamata mbuzi anachinja chap chap nyumbani. Halo, sema lazima niwe mjanja leo. Nataka kuna ujanja fulani nitafundisha hapa leo. Sema lazima niwe mjanja leo, na lazima nitoke sasa katika jina la Yesu. Sema katika jina la Yesu, lazima nitoke leo. Oh, nguvu inayonifunga inaniachilia leo. Kila namna ya kishetani inaniachilia leo. Okay. Akachinja mbuzi, akavaa ngozi, maana mzee atashika mikono, anajua manyoya manyoya ya mbuzi yatamsaidia mzee kuelewa, haina shida, alama hii inatosha. Akaandaa chap chap kabla bwana mkubwa hajarudi, akaingia kwa mzee. Mzee, mimi hapa ndio Esau. Sauti lakini kama Yakobo. Ambia hamna mzee, si unaona?
Nyosha mikono. Mzee akashika mikono akaona sawa. Okay. Okay, sawa. Kinusa harufu, lakini mbona kama ya mzee. Ushaona akaambia okay. Akamwaga baraka zote. Halo. Esau anakuja baadaye, anakimbia kimbia namna hii. Baba vipi? Ambia, nani amekuja hapa? Mbona nishamaliza? Hapana, sio mimi. Naambia sasa mzee japo kidogo, naambia sasa hamna. Akaanza kulia, ugomvi ukaanza. Anamtafuta bwana mdogo, kwa nini umenizidi? Akaambia sasa kaka, kumbuka uliniuzia brother, umesahau bro. Akaambia hapana, wewe leo wewe unafikiri mimi baraka zangu? Unajua tangu tumboni tulikuwa unaambia unajua ile. Ugomvi ukaanza. Mama akafikiri hawa wanangu watauana. Akamwambia Yakobo, sikiliza mwanangu, kimbia zako Labani. Maana akasema kwa nini nifiliwe na watoto? Najua magomvi yanaua. Watoto watauana, kila mmoja anataka baraka. Vita itatokea, lakini mmoja amekosea hesabu na mmoja amepata hesabu. Sema mimi ni kati ya anayepata hesabu katika jina la Yesu leo. Sasa Yakobo anakimbia, tunaanza kuona sura ya 28 hapa sasa. Yakobo anatoroka, anakimbilia mji mwingine. Akiwa njiani akafika mahali usiku amechoka. Halo, halo, 28:11. 28:11.
Biblia inasema akafika mahali fulani akakaa huko usiku kucha, maana jua lilikuwa limekuchwa. Akatoa jiwe moja la mahali pale akaliweka chini ya kichwa chake, akalala usingizi pale pale. Akaota ndoto, na tazama, ngazi imesimamishwa juu ya nchi, na ncha yake yafika mbinguni. Tena tazama, malaika wa Mungu wanapanda na kushuka juu yake. Na tazama, Bwana amesimama juu yake, akasema, mimi ni Bwana Mungu wa Ibrahim baba yako na Mungu wa Isaka. Nchi uilalayo nitakupa wewe na uzao wako, na uzao wako utakuwa kama mavumbi ya nchi, nawe utaenea upande wa magharibi na mashariki na kaskazini na kusini. Na katika wewe, katika uzao wako, jamaa zote za dunia watabarikiwa. Na jiwe hili nililolisimamisha kama nguzo litakuwa nyumba ya Mungu, na katika kila utakalonipa hakika nitakutolea wewe sehemu ya 10.
Oh, hallelujah. Tumesoma kwa kirefu kidogo ili upate kuona picha kamili. Nimeanza juu kidogo kukupa picha na mlolongo unavyoendelea. Sasa Yakobo yuko njiani, ugomvi na kaka yake. Kazi moja tu ni kwamba apate kubarikiwa. Halo? Akiwa ametumia njia zote, sikiliza vizuri, akafika akalala. Unajua kama Mungu hajasema jambo juu ya maisha yako, na kama hujasikia, kama hujaelewa kile Mungu anasema, hata ungetumia juhudi zako zote hutaweza kufanikiwa. Yakobo akalala. Unajua kubarikiwa kwake si tu kwa sababu ya maguvu aliyo nayo, inahitaji Mungu katika maisha yake. Halo, halo, inahitaji Mungu katika maisha yake. Akafika mahali akalala. Alipolala, maandiko yanasema hivi, akaona maono, akaota ndoto. Ngazi, sema ngazi, imeshika mbingu, imeshika nchi, malaika wanapanda na kushuka. Ili upate kubarikiwa, lazima uwe na connection za mbingu. Haleluya, halo, halo. Mpaka hapa hata Yakobo alikuwa na mashaka, ndiposa akasema, Bwana, kama utanilinda, kama Bwana utanibariki, manake bado Ana mashaka na mambo ambayo anafikiri anaweza kubarikiwa kwayo. Ndipo akaweka agano, lakini palikuwa na connection. Mtu wa Mungu, lazima kuweko na connection kati ya wewe na Mungu aliye hai. Mara nyingi unatafuta kufanikiwa nje na Mungu. Sikiliza, mbingu zimeshika ngazi, nchi imeshika ngazi. Maana yake inatuonyesha namna ya uhusiano wa mbingu na nchi kwa kubarikiwa kwako. Haleluya, haleluya. Na hapa akaona malaika wanapanda na kushuka. Maana yake sasa Yakobo anapata connection ya mbinguni, na kumbe hapo mahali ni lango la mbinguni. Haleluya. Lazima umekuwa kwenye connection ya sawasawa. Amen. Lazima umekuwa kwenye connection ya sawasawa. Yakobo alipoamka akasema, da, kumbe hapa ni nyumba ya Mungu, tena ni lango la mbinguni, hivyo kuna baraka zangu hapa. Nasema kuna baraka zangu hapa. Nasema kuna baraka zangu hapa. Nasema kuna baraka zangu hapa. Haleluya, mshangilie Bwana Mungu aliye hai. Unapoona nimekuja mbele yako kwa jinsi hii, mtu wa Mungu, iko neema ya Mungu katika siku ya leo. Uko uweza wa ajabu. Unapoona Mungu akitenda makubwa namna hii mahali hapa, iko neema, iko mkono wa Mungu itakayoachilia baraka juu ya maisha yako jioni leo. Haleluya. Labda ziko nguvu ambazo zimekutoa kwenye connection ya Mungu. Ndio adui atakutoa kwenye connection ya Mungu ili akupate. Watu wamejiunganisha na vitu na watu na mambo yasiyoweza kuleta suluhu katika maisha yao. Lakini Yakobo akagundua jambo, akasema hapa hapa, hii ni nyumba ya Mungu. Akajenga madhabahu, akamwambia Bwana, kama utanibariki, utaniongoza niende salama, nirudi salama nyumbani kwa baba yangu, kwa ndugu zangu, tena nikiwa nimebarikiwa, basi utakuwa Mungu wangu. Akaweka agano. Mtu wa Mungu, Yakobo akiondoka hapa anaendea mji ule wa Luzu, hapo kwanza kwa jina lake, akiwa na mbingu zilizo wazi mbele yake, aende akafanikiwe. Haleluya, haleluya. Bwana anakuwa pamoja naye ili kumfanikisha, ili kumlinda. Lakini tunaona Mungu akasema na Yakobo. Alisema na nini? Tafadhali tusome maandiko. Akasema, sema mimi ni Bwana Mungu wako. Sasa hapa ndio mahali penyewe. Haleluya, haleluya. Lazima pamoja na jitihada tulizo nazo, lazima tuwe na connection na Mungu aliye hai. Mji wa Muheza, sikia, mwaka fulani simama nikasema hapa, wanaotumainia nguvu za kichawi kupata utajiri wasahau habari hiyo, kwa kuwa Mungu atahukumu kabisa, na hukumu zinaweza kupita, kwa kuwa watu wamejaribu kutafuta utajiri au kufanikiwa kwa namna mbaya ambazo Mungu hazifai mbele zake. Mungu akamtokea Yakobo akamwambia, sasa mimi ni Mungu. Haleluya, nitakubariki, nitakuzidishia, hakuna atakayeshindana na wewe akashinda. Haleluya, hakuna atakayepambana na wewe akafanikiwa. Katika safari ya kufanikiwa kwa Yakobo, ukisoma maandiko vizuri, alipoajiriwa na mjomba wake, alimnyanyasa, alimbadilishia mishahara mara 10, akimgeuzia na aondoke mikono mitupu. Lakini Yakobo kwa sababu alikuwa na maagano na Mungu, hawezi kushindwa. Haleluya, haleluya. Haijalishi watafanya njia gani na mbinu gani, ukiwa na connection na mbingu za Bwana, hakika yake hata wangetuma uchawi, wangetuma majini, hautaweza kudhurika. Kwa sababu gani? Neema ya Mungu iko juu yako, na kila kifungo ambacho kimekufunga, labda usifanikiwe, labda usishinde. Sikiza vizuri, ukikutana na Mungu aliye hai, woo! Hey! Haijalishi ni kifungo cha aina gani, Jioni ya leo kinavunjika. Nasema kinavunjika, maana umeijia madhabahu ya Bwana. Hii ni madhabahu ya Bwana. Sema madhabahu ya Bwana. Sasa haijalishi walikukamatia wapi, walikufungia wapi, walikushika mguu wapi, walikubana kwenye kona gani, iwe ni wachawi wa aina gani. Jioni ya leo unapoijia madhabahu ya Bwana, unapoisikia sauti kama hii, hakika yake lazima minyororo itakuachilia. Bwana akamwahidia, Mungu akamwahidi Yakobo, akasema nini?
Na tazama, Bwana amesimama juu yake, akasema, mimi ni Bwana Mungu wa Ibrahim baba yako na Mungu wa Isaka.
Ya ndio, akasema mimi ni Bwana, ndio, ndio,
Nchi uilalayo nitakupa wewe,
nakupa, sema napokea, ndio, nakupa wewe hapa na uzao wako.
napokea, na uzao wako.
Hapo unapolala, hapo ulipolala hapa ni lango la mbinguni, kwa sababu umefika mahali hapa, hii nakupa urithi wako. Sasa yeyote baadaye atokee aseme hapo ilikuwa babu yetu, sikiliza, atapasuliwa vipande vipande, atapasuliwa vipande vipande. La kusoma
Na uzao wako utakuwa kama mavumbi ya nchi, nawe utaenea upande wa magharibi na mashariki.
aha. Uzao wako toka kama vumbi ya nchi. Hii ni ahadi ya Mungu katika uzao wako.
Amen.
Naam,
Nawe utaenea upande wa magharibi na mashariki
ndio utaenea kila kona. Okay, good. Sema kwa jina la Yesu leo, jambo jipya kwangu, kila kifungo lazima kiniachie kwa jina la Yesu.
kwa jina la Yesu,
Okay, changamka kitabu.
na kaskazini
Ndio,
na kusini.
kote utaenea.
Na katika wewe na katika uzao wako jamaa zote za dunia watabarikiwa.
Ndio, yaani kupitia wewe. Hebu fikiri hizi ahadi, amekutana na Mungu aliye hai. Leo unakutana na Mungu aliye hai. Haleluya, haleluya. Na ubiri habari za Mungu huyu aliyekuwa akisema haya maneno. Hakusema maneno kama kwa mtu mmoja tu, alisema maneno kwa watu wote ambao wanamwamini Yesu kama wewe siku ya leo. Ni sehemu yako jina lake takatifu, ni sehemu yako kubarikiwa, ni sehemu yako leo, kwa kuwa umetoka nyumbani umefika mahali hapa. Sema leo ni siku yangu, leo ni siku yangu katika jina la Yesu. Kila madhabahu iliyokuonea, kila kamba iliyokukamata haitaendelea kukushikilia tena. Najua unajitahidi wakati mwingine, lakini nguvu za giza zinakurudisha nyuma. Madhabahu za kichawi, madhabahu za makaburini, madhabahu za kiganga zinakuleta chini mara nyingi. Jioni ya leo ni zamu yako, ni siku yako. Ukiamini inawezekana. Connection na Mungu. Haleluya. Hakuna anayependa kuishi maisha mabaya. Hata mimi pia sipendi, na hata nchi pia haipendi, hata viongozi pia wapendi, hata Mungu hapendi. Anataka akuponye leo, anataka akuokoe leo, anataka akutoe gizani leo. Lakini siri moja kufanikiwa ilikuwa ni lazima akutanishwe na mbingu. Simama kwa miguu yako ukutanishwe na mbingu sasa kwa jina la Yesu. Mungu mwema anazifungua mbingu kwa mamlaka ya jina lako takatifu. Muda huu mfupi unatosha kutenda makubwa. Sasa ni saa ya matendo makuu ya ajabu. Yes, inatosha kukutanishwa na wewe, yatosha kuijia madhabahu yako. Mahali hapo Yakobo amefika ni mahali pa lango la mbinguni. Ukifika mahali kama hapo, maisha yako yatabaki vile yalikuwa. Tunahitaji lango la mbinguni. Nahitaji kufika mahali, lazima nifike mahali.
Yakobo kama angekaa tu bila kufika mahali, singekuwa na historia hii ambayo tunasoma leo. Lazima nifike mahali. Mungu mwema, watu wako wamefika mahali, wametoka walikotoka, wamefika mahali, wamepajia mahali. Hii ni jambo muhimu, si tu kutaka kubarikiwa, wafike mahali pa connection yako. Ndiyo, Yakobo alitumia maarifa mengi kwa jinsi yao na mashindano tangu tumboni, lakini bado alitakiwa kufika mahali akutane na wewe. Jitihada za mwanadamu bila ya wewe hazifiki mahali. Katika viwanja ambavyo umeweka wakfu ndani ya wiki hii, matendo makuu kutokea. Kila atakayekimbilia madhabahu hii ambayo Bwana umeisimamisha katika viwanja hivi, kila atakayekimbilia jukwaa hili Bwana, ndio, haijalishi alipigishwa magoti katika madhabahu za giza kwa namna ya kichawi, kwa namna ya kiganga, lakini sasa atakapoikimbilia madhabahu hii, kamba zile zikakatike, minyororo ile ikaondoke, uchawi ukafutike, mabaya yote yakang'olewe, kwa kuwa wanafika mahali magoti yao hayataendelea kulegezwa na kunyong'onyezwa na madhabahu zile za giza. Ndiyo, magoti yaliyopigwa na madhabahu za kuzimu kwa kulazimishwa kusujudia madhabahu za giza. Jioni leo watu wako watakapokimbilia madhabahu ya Bwana, hakika kukawekwa na uponyaji mkubwa, kukawekwa na kufunguliwa kwingi. Nafuta kila alama zilizowekwa katika magoti yao, katika miili yao, katika jina la Yesu. Yes, Lord. Kila madhabahu, iwe ni madhabahu za makaburini, hazina sehemu leo. Kila atakayekimbia mbio katika madhabahu yako mahali hapa jioni ya leo, kukiwako na mambo yaliyofichamana sana, yakawekwe wazi leo katika jina la Yesu. Ndio, hebu nikualike kukimbia mbio haraka katika madhabahu ya Bwana. Nikualike kukimbia mbio katika madhabahu ya Bwana mahali hapa. Njoo kwa haraka. Tosha.
Mambo
Uunganishwe na mbingu.
wanadamu hawezi kufanya.
Ni kwa muda mchache sana. Naomba sogea wote kule nyuma tafadhali. Lango la Mungu. Eish. Hey, hey, hey. Ni kamba gani ilikukamata? Sasa inakatika, inavunjika, inaondoka katika jina la Yesu. Najua kuna mambo yanafanyika, sikiliza vizuri. Hii ni kwa sababu watu hatuna connection na mbingu. Ndio umejitahidi, hata umeshangaa, nimepambana kweli kweli, lakini ni kama kuna tatizo fulani. Ndio una juhudi, adui anakula juhudi zako. Najua mengi shetani anafanya. Leo hutarudi nyumbani na ile kamba.
Fanani na
Kabisa kabisa.
kifanya mambo
Kila atakaye kanyaga viwanja hivi kuhudhuria kwenye huu mkutano
unafanya
hataenda nyumbani kwa hali ile ile ambayo amekuja nayo.
mambo wanadamu hawezi.
Haiwezekani. Sema, e Bwana,
E Bwana,
e Bwana,
e Bwana,
nimekuja mbele zako
nimekuja mbele zako
jioni ya leo,
jioni ya leo,
nimeisogelea madhabahu,
ninasogelea madhabahu,
madhabahu yako, madhabahu yako, madhabahu ya kweli.
madhabahu yako, madhabahu yako, madhabahu ya kweli.
Najiondoa kabisa kwenye madhabahu za kishetani, kwenye vifungo vya kishetani,
Najiondoa kabisa kwenye madhabahu za kishetani, kwenye vifungo vya kishetani, madhabahu za makaburini, najiondoa huko.
madhabahu za makaburini, najiondoa huko. Madhabahu za kiganga, madhabahu za kichawi, najiondoa huko, najiondoa huko.
Madhabahu za kiganga, madhabahu za kichawi, najiondoa huko, najiondoa huko.
Kwa dini za kishetani, najiondoa huko.
Kwa dini za kishetani, najiondoa huko.
Kwenye madhabahu za kidini za kishetani, najiondoa huko.
Kwenye madhabahu za kidini za kishetani, najiondoa huko.
Leo nimeisogelea, nimeijia madhabahu yako.
Leo ninaisogelea, ninaijia madhabahu yako.
Juhudi zangu bila ya kuunganishwa na wewe sifiki mahali.
Juhudi zangu bila kuunganishwa na wewe sifiki mahali.
Nataka sasa kuunganishwa na wewe, ndio nimeisogelea madhabahu yako leo, katika jina la Yesu.
Nataka sasa kuunganishwa na wewe, ndiyo nimeisogelea madhabahu yako leo katika jina la Yesu.
Kila kamba na mnyororo uniachie sasa.
Kila kamba na mnyororo uniachie sasa.
Nakataa kuonewa, nakataa kuonewa, nakataa kila mateso, nakataa kila pepo, nakataa kila jini, nakataa kila uchawi, nakataa makaburini kwa jina la Yesu.
Nakataa kuonewa, nakataa kuonewa, nakataa kila mateso, nakataa kila pepo, nakataa kila jini, nakataa kila uchawi, nakataa makaburini kwa jina la Yesu.
Jioni leo, jioni leo, jioni leo, jioni leo, kila nguvu iliyokula nguvu zangu iniachie, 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 iniachie kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, niachie ewe nguvu ya giza, niachie.
Jioni leo, jioni leo, jioni leo, jioni leo, kila nguvu iliyokula nguvu zangu iniachie, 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 iniachie kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, niachie ewe nguvu ya giza, niachie.
Naanza na madhabahu ya makaburini, ile nguvu ya mauti ninakuambia sikia, umemfanya mwanaume na mwanamke kuwa kama kituko duniani, umemshikilia kwenye kaburi. Naliona kaburi lako na ile madhabahu yako ya makaburini. Sikia sasa, ninakuamuru popote kwenye viwanja hivi, kwa yeyote ameshikiliwa na madhabahu ya makaburini, ninakufungua katika jina la Yesu. Ninakuondoa kwenye zile kamba. Ndio unaondoka kwenye kamba ya makaburi. Ni amri. Nguvu ya Mungu inashughulikia kaburi. Kaburi. Nimeanza na madhabahu ya makaburini, ninakuja kwenye madhabahu ya kichawi. Sikia, ninakutaja madhabahu ya kichawi na kiganga. Hakuna maneno mengi, ninakuamuru wahudumu sasa, kazi inaanza. Thank you wachungaji mliopo. Yes, sasa kazi inaanza. Makaburi, madhabahu hizo vunjika chap chap. Peka. Yes, yes. Aliyekanyaga hivi viwanja hawezi kuwa kama alivyokuwa, hawezi kwenda home. Haijalishi, nimesema haijalishi ni mtu aina gani, rangi gani. Leo hii wewe njoo tu. Haya mambo, haya mambo, haya mambo, haya mambo. Hey! Napeleka upepo wa Kisulisuli unaofyatua ile madhabahu ya makaburini. Hey! Upepo wa kisulisuli ndio kila kaburi, haijalishi liko wapi, haijalishi hiyo makaburi ya madhabahu hiyo iko nchi gani, sai na moyo ikuachie kwa haraka. Ndio, achia haraka, achia haraka. Yes, Lord. In the name of Jesus. Out! Kokote ulikopelekwa na nguvu yoyote iliyokuchukua, ndio chini mwanaume, madhabahu iliyokukamata sasa, achilia, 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 achilia. Nafungua kamba za kamba, funguka, funguka, funguka mara moja, mara moja, mara moja. Usiingie tena, usiingie tena, usiingie tena. Woo! Thank you Jesus. Ninakuponya. Go! Name of Jesus. Hutaonekana tena kwa mwanamke huyu. Tangu leo ugonjwa sugu, nashughulika na sugu. Aha, sugu. Sugu. Ulikuwa sugu mahali pengine, sio kwa damu ya Yesu. Go! Go! In the name of Jesus. Wewe hutakuwa sugu hapa. Yeah. Yes. Go! Go! Ugonjwa sugu. Go! Ugonjwa sugu. Wewe umekuwa sugu. Sio hapa. Ninakuamuru toka. Mwanamke huyu asilie tena kwa machozi ya kumliza. Hutamliza tena. Hutamliza tena. Go! Yes. Yes. Achia. Yes. Umekuwa sugu mahali pengine, sio hapa. Go! Name of Jesus. Yes. Yes. Go! Ugonjwa sugu, nasema na wewe. Yes. Ninakupeperusha. Ninakupeperusha. Go! Haya, mwachie. Mwachie. Wewe chini uliyeweka usugu wa matatizo, ninakuona. Haya, ondoka. Acha tumbo la mwanamke, usiingie tena. Tatizo sugu. Chomoka. Hey! Chomoka. Chomoka sugu. Usikae ndani yake. Leo ni mwisho. Teka.
Amka. Ulisema umefika hapo, ndio makao yako. Ninakuamuru sai, amka, amka, amka. Safari, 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 hutakaa sugu hapo. Amka, amka. Kila aliyesema amefika kwako, ya kwamba ndio amefika, hatatoka tena. Kwa hiyo amejiita jina la mwenyeji na kwamba sasa yeye ni sugu kwako. Ninakuamuru haraka, achia haraka, mwachia haraka. Woo! Hakuna sugu hapa. Moja kwa moja. Operation, operation. Ninakukata katika mwili wa mwanamke.